Mungu kwa ajili ya watu wote. Tuko hapa lakini yako mataifa mbalimbali sasa yanatufuatilia kupitia live Facebook, kupitia live YouTube channel yetu ya HVT channel, na kupitia akaunti ya Facebook live Mtume na Nabii Matajiri. Nimshukuru Mungu wote kwa pamoja. Sasa hii naomba tuinamishe vichwa vyetu niombe. Baba, katika jina lako Yesu nasema asante kwa ajili ya upendo wako ulio mkuu. Asante Baba kwa ajili ya majira haya na nyakati hizi. Asante kwa ajili ya mama yule, baba yule, kijana yule, binti yule. Sasa tunaposogea malangoni pako na kitini pako, tunaomba neema yako ya uwezesho ikae pamoja nasi, ikatuwezeshe kusikia neno lako. Tunajiungamanisha na madhabahu yako ya HVT, madhabahu inayojibu kwa moto ulao. Tunajiungamanisha na madhabahu ya HVT, madhabahu inayojibu kwa namna ya ajabu. Tunajiungamanisha na ile madhabahu ya mbinguni ambayo siku ya leo imeandaa ibada ya kusifu na kuabudu. Nasi tunajiconnect nayo madhabahu saa hii, ile madhabahu takatifu ya Mungu aliye hai, Mungu aliyetuumba, ambaye aliyemtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo aje kufa kwa ajili ya huduma hii. Baba, tunajiungamanisha na watakatifu wako wote ambao umekusudia kufanya ibada duniani siku ya leo. Bwana Yesu, tunajiungamanisha nao. Baba, tazama, fungua masikio yetu tukapate kuelewa. Hata yule mama aliyopo Marekani, waliopo China, waliopo Canada, waliopo Australia, waliopo Tanzania na nchi mbalimbali za Afrika na mashariki ya Afrika pia. Baba, tunaomba neema yako iwe pamoja nasi. Asante hata kwa ajili ya wale waliopo katika nchi za Uarabuni. Neema yako ikawe pamoja na sisi. Tunaomba yote tukisilo yako ya utiisho na unyenyekevu ikawe pamoja na sisi. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru. Kila mwenye pumzi aseme amen. Haleluya. Sijasikia kelele ya mtu ambaye aliyemshukuru Mungu kuamka siku ya leo. Nataka niulize wangapi hapa walitoa sadaka jana ili waamke leo? Ulimpa Mungu shilingi 10,000, ulimuonga Mungu akuamsha leo. Wangapi hapa? Hakuna. Basi fungua Biblia yako na daftari lako sasa. Andaa Biblia yako na daftari lako hapo. Ndipo jambo Mungu anaenda kutusemesha siku ya leo. Kuna habari njema, sema ehe. Habari njema, sema ehe. Watu bwana wanapenda habari njema. Kuna sindano, sema ehe. Sauti zimepungua. Sema habari njema.
Habari njema.
Siku ya leo ni siku ya mabaraka tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yamkini mjaelewa. Siku ya leo ni siku ya baraka sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo ni siku ya baraka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Jacqueline, naomba nenda kule nyuma. Au tulia hapo hapo, naomba maiki, chukua maiki moja. Twende, fungua Biblia yako. Twende kitabu cha Matendo ya Mitume. Twende pale chap chap, maana leo Mungu anataka kuachilia upako ndani yako. Haleluya. Haijalishi uliteseka kwa miaka mingapi. Huduma hii inaitwa huduma ya HVT. H maana yake huduma, V vipawa, T Tanzania. Haleluya. Huduma ya kuinua vipawa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Haleluya. Alafu pia inaitwa Miracle Church, maana yake ni mahali pa miujiza.
Hapa sisi miujiza hatuombi, ni bali natutembelea kwa sababu tupo ndani ya kusudi. Haleluya. Hebu fungua Matendo ya Mitume sura ya 14. Matendo ya Mitume 14 kuanzia mstari wa 8. Matendo ya Mitume 14 kuanzia mstari wa 8. Tusome pale kuanzia mstari wa 8.
Tasoma.
Ndio.
Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni kwa mamaye,
Ndio. Dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye,
ambaye hajaenda kabisa.
Yes.
Mtu huyo alisikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa, akasema kwa sauti kuu, "Simama kwa miguu yako sawasawa."
Ndio. Yes. Ndio. Tulia hapo hapo. Huko Listra
Palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu,
palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu,
kiwete tangu tumboni kwa mamaye.
kiwete tangu tumboni kwa nani? Mimi nachoka na nawatembelea nyumba kwa nyumba, lakini wao bado hawathamini utu wangu, hawathamini umungu wangu. Kwa hiyo sasa hivi ili kumpata Mungu ni lazima wewe ndugu yangu, hata kama hamna nauli, ukanyage ngonde mpaka umpate huyo Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Zamani Mungu alikuwa anatembelea wanadamu kirahisi rahisi tu. Sasa hivi sisi wanadamu ndo tunamtafuta Mungu, tena sio kidogo, kwa mbinde. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani tunamtafuta Mungu kwa sababu mpaka atutandike kwanza ndo tumfuate. Wewe ukimuuliza jirani yako kwa nini umeokoka hapo, utaona la kwako lina afadhali. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ukisema mwenzangu kwa nini umeokoka, utaona la kwako lina afadhali. Bwana Yesu apewe sifa. Utaona la kwako lina afadhali kwa sababu gani? Anakuambia ndugu yangu wewe, mwenzako mimi nilikuwa sioni. Bwana Yesu apewe sifa. Ah, mwenzangu nilikuwa natandikwa na wachawi kila siku, ndio maana nikaamua niokoke. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sisi wenyewe tumemtafuta Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu yeye alishamtuma mwanae wa pekee Yesu Kristo aje atutafute. Sasa Paulo alipomwangalia yule mtu akamuona ana imani ya kuponywa. Bwana Yesu apewe sifa. Ehe. Endelea pale.
Akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu,
"Simama kwa miguu yako sawasawa."
simama kwa miguu yako sawa sawa.
Akasimama upesi akaenda.
Akasimama upesi akaenda. Haleluya. Baada ya ile imani, Bwana Yesu apewe sifa. Hapo tulia. Baada ya ile imani, Paulo alipomwangalia ana imani ya kuponywa. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema simama na miguu yako fanyaje? Sema siku ya leo, haijalishi shetani ameweka chochote katika maisha yangu, leo hii lazima nitembee. Nataka nilete maana ya kiwete. Bwana Yesu apewe sifa. Kiwete, ulemavu. Hebu twende haraka haraka kwanza Matendo ya Mitume, rudi nyuma kidogo pale. Matendo ya Mitume 3 mstari kuanzia mstari wa pili ule soma pale. Matendo ya Mitume.
Na mtu aliye
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete
kutoka tumboni kwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri.
toka tumboni kwa mamaye alichukuliwa na watu ambao walimweka kwenye mlango wa hekalu kila siku inapoitwa leo. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanawajua ombaomba? Hujawahi ona ombaomba anatembezwa barabarani? Kwa hiyo yule mtu alikuwa ni wa kupelekwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa alikuwa anaomba watu wampeleke mlangoni mwa hekalu. Mlangoni mwa hekalu maana yake nini? Yule mtu alikuwa anapenda kukaa nje ya kanisa. Haleluya. Ili aombe nini?
Alikuwa anaomba sadaka. Sababu yeye alikuwa anajiwaia sadaka kabla ya madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea.
Ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Ili aombe sadaka kwa watu wanaoingia wapi?
Hekaluni.
Hekaluni, si ndio? Sasa yeye mwenzetu alikuwa anawahi sadaka kabla ya ibada. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unajua Mungu anaona mbali. Akaona sasa huyu watu wangu wanaenda na sadaka kanisani, baada wanipandie mimi, sasa mbona zinaishia njiani? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa anasemaje hapo?
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni,
Akawaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni.
aliomba apewe sadaka.
Aliomba apewe sadaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Alipoona Petro na mwenzake wanaenda hekaluni, akawaomba apewe nini? Sadaka. Petro akamwambiaje?
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema,
Petro akamkazia macho akasema, we unaombaje sadaka kabla ya ibada?
"Tutazame sisi."
Tutazame sisi.
Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Akawaangalia. Yaani alitegemea pale Msimbazi inatoka. Hawa tena hawa jamaa.
Lakini Petro akasema, "Mimi sina fedha wala dhahabu,
Petro akasema, mimi sina pesa.
lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Tulia hapo. Lakini nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Petro akamwambia, mimi sina pesa wala dhahabu, ila nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro baada ya hapo.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, simama. Asubuhi ya leo nakwambia, haijalishi shetani alitengeneza uwete katika maisha yako, katika uchumi wako, katika familia yako, katika uzao wako, kwa watoto wako, mpaka wajukuu. Nasema hivi, kwa jina la Yesu, simama na uende. Yamkini hujaelewa. Nataka nije nifafanue roho ya uwete. Nini maana ya kiwete? Unaweza ukaisoma Biblia kama gazeti. Palikuwepo na mtu mmoja kwenye mlango wa hekalu, akasimama, Petro akamwambia simama na uende. Kirahisi rahisi. Lakini roho ya uwete ni roho gani? Ni roho ya kuto kusonga mbele. Roho ya uwete imejaa katika koo nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Roho ya uwete imejaa katika koo nyingi sana. Unakuta kwenye ukoo fulani, unakuta unajua sisi kwetu sisi ni kawaida kufa na kansa. Babu mzaa babu alikufa na kansa, babu naye alikufa na kansa, hata babangu alikufa na kansa. Na mimi hii kansa hii ya ukoo kabisa hii. Kwa hiyo hii sio ugonjwa wa hospitalini. Haleluya. Hiyo kansa ni uwete. Kuna mtu ananielewa? Watu wanatembea na roho za uwete, roho za ulemavu. Sio ulemavu mpaka utembee kama unaenda jana hivi. Ulemavu ni ule wa kutokufanikiwa katika jambo fulani. Kuna watu hapa wamelia na jambo moja hilo muda mrefu, shetani alipandikiza ulemavu. Leo nasema kila ulemavu ambao shetani alipandikiza katika maisha yako lazima uondoke kwa jina la Yesu. Yamkini siku moja na unajua kuna watu, unajua unaweza ukajiona kwamba mimi aisee, mimi ndio nimepatia maisha hapa duniani. Lakini kuna mtu toka huu mwezi umeanza, unajua shilingi 20,000 ile 20,000 au 30,000 amepata bukubuku ya kula, ile 30,000 kuzishika zote tatu hajawahi kuzishika toka mwaka umeanza. Haleluya. Unaweza usielewe. Kuna mtu toka anazaliwa 100,000 anaisikiaga. Wewe kapewa laki, hey, ningeipata mimi hiyo ningefungua duka. Kwa sababu gani? Ajui hiyo 100,000 ni hela ndogo. Kwa sababu gani? Kuna roho ya uwete pale. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sema uwete katika maisha yangu leo niachie, leo niachie, leo niachie kwa jina la Yesu. Petro akamwambia, sina cha kukupa ila kwa jina la Yesu simama uende. Na mimi nakwambia hivi, haijalishi shetani aliweka uwete katika uchumi wako, aliweka uwete katika uzao wako, aliweka uwete katika mafanikio yako, katika kazi yako.
Nasema hivi kwa jina la Yesu, simama na uende leo. Simama na uende leo. Receive in the name of Jesus. Hallelujah. Yamkini hujaelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Yamkini hujaelewa. Unakuta wewe uliza tu kwenye ukoo wenu nyewe kuna historia gani? Unajua kwenye historia yetu sisi, kwenye ukoo wetu sisi kuna katabia fulani hivi. Baba anako, bibi anako. Wewe angalia tu katika ukoo mmoja. Wewe angalia tu katika ukoo. Kiangalia dada zako ukoo mzima, ukiangalia unaweza kukuta asilimia kubwa wameolewa, wameachika. Hebu simama wewe kama wewe upige huo uwete leo katika jina la Yesu. Kwa nini? Shetani anakuwa ameweka roho ya ulemavu pale. Anaanzia kwenye shina. Lile shina likipewa, wewe nenda chimue mti ambao unaokuwa leo au mwembe ule unao ambao mdogo dogo, fukua chini alafu weka chumvi. Haleluya.
Amen.
Unategemea utazaa matunda juu. Huo mwembe utabaki tasa tu. Kwa sababu gani? Kuna chumvi chini. Haleluya.
Amen.
Tena utashangaa unafanyaje? Unakauka. Wenzangu nimetembea. Mimi maisha yangu haya ndo haya haya tu. Bwana Yesu apewe sifa. Sio hayo hayo. Wako watu wamefanya maisha yako yawe hayo hayo.
Amina.
Sema leo maisha yangu yanaenda kubadilika kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Unajikuta kila biashara unayoanzisha inakufa. Mimi mwenyewe tumekataa hiyo roho. Mimi nimeanzisha genge nimefilisiwa, nimetapeliwa. Nimeanzisha duka nimefilisiwa. Nikafikiria wapi Mungu nilipokosea. Mungu akaniambia unanijua mimi, ungenijua mimi ungetambua kwamba kwenye familia yenu kuna uwete. Haleluya.
Amina.
Roho ya ulemavu, roho ya kudumaa, ya kutokufanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Watu wengi wamechukulia ulemavu ni wa miguu, ulemavu labda ni wa akili, unatembea unaangalia hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Hata katika maisha yako kitu fulani ambacho hufanikiwi ni ulemavu.
Amen.
Wengine shetani amewapandikiza ulemavu wa kutokupandishwa mishahara. Yaani toka unaanza kazi mshahara ni ule ule mpaka unastaafu. Huo ni ulemavu. Haleluya.
Amina.
Wafanyakazi wako wapi hapa? Njoo niwape upako hapa. Wafanyakazi wote naomba njoeni hapa. Niwape upako. Unajua nini ni kongwa lile? Biblia inasema afanyie kazi anastahili posho. Na wewe ambaye unayetufuatilia kupitia YouTube channel na Facebook, hebu jiconnect hapo, nyosha mkono wako sasa, naomba pamoja na wote. Nyosha mikono yako juu niachilie huo upako, kwa sababu naona neema inataka kutembea kwenye kazi yako na utaenda kumshangaa Mungu. Yenderebosa katebosa. Katika jina la Yesu, shetani sikia. Orabosha tayabosa. Ewe roho ambaye umekamata mishahara ya watu hao, ewe roho ya ulemavu ambaye umekamata mishahara ya watu hao, Biblia imesema tutatawala bali hatutatawaliwa. Sisi lazima tuwe juu na sio chini. Sasa nawainua watu hao, nawainua watu hao kuanzia viwango vya vyeo mpaka mishahara, ninawainua, ninawainua. Na hata wale wanaotufuatilia kupitia Facebook na YouTube, nao nawainua, ninawainua, ninawainua. Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu. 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 Sema amen.
Amen.
Nenda akafanikiwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Simama na uende ukainuke katika kazi yako.
Amina.
Ile ni roho ya uwete. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maisha yako toka miaka na miaka, yaani ni yale yale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yaani ndugu yangu aliyekuacha mwaka jana akikuta mwaka yale yale tena afadhali mwaka jana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sema leo nakataa.
Leo nakataa.
Leo nakataa yale maisha kama ya jana, na leo ninayo.
Leo nakataa yale maisha kama ya jana, Na leo ninayo.
Leo nayakataa.
Leo nayakataa.
Leo nayakataa.
Leo nayakataa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ninapokea kuinuliwa na kufanikiwa sana Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ninapokea kuinuliwa kufanikiwa sana. Kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukibarikiwa kufunguka ufahamu ukaelewa ya kwamba kumbe mimi hivi nilivyo nilipandikiziwa roho ya ulemavu. Huu ni ufunuo wa ajabu sana leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ni ufunuo wa ajabu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini naongea hivi? Haleluya. Sio kila mlemavu unayemuona ya kwamba amepata ulemavu. Haleluya. Unaweza ukakuta mtu tu amekaa chini na mipango yake na watu wake ya kwamba mtu fulani Bwana anataka sinajifanyaga ile anavaa nguo nzuri anapendeza, sasa nachotaka tumvunje miguu. Haleluya.
Amina.
Mwenzangu na mimi unalinga mtaani kwako, hata Yesu humjui. Haleluya.
Amina.
Unalinga tu mtaani kwako, kumbe wenzako wanakutengeneza huko. Mara public boda boda piu imekupitia. Miguu huna mwenzangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kumbe yuko mtu tu ameandaa ule ulemavu. Na Mungu ananifunulia jambo moja. Yuko mtu mmoja hapa. Kila siku itapo leo anakaliwa kikao juu ya maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yuko mtu mmoja hapa. Kila siku itapo leo anakaliwa kikao juu ya maisha yake. Na kila siku anaongeza dose ili maisha yako yabaki hivyo hivyo. Sasa leo nataka nikwambie kitu kimoja. Hiyo dozi waliochochea kwako inageuka kwao sahihi. Inageuka kwao sahihi. Inageuka kwao sahihi. Inageuka kwao sahihi. Walipanga utazaa, na kwambia hivi, pokea watoto kwa jina la Yesu. Pokea dabo dabo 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 kwa jina la Yesu. Mapacha mapacha. Au mapacha ninawaona, ninawaona, ninawaona. Yes.
Jina la Yesu Kristo mwana.
Njoo hapa, nataka mtoto sasa. Njoo. Waje haraka wingu hili. Limandosa. Nyosha mikono juu hapa. Yes. Panda juu hapa. Yes, nyosha mikono juu kwa sababu naona upako sio wa kawaida. Leo niliwaambia ni siku ya baraka, kila mmoja lazima aondoke na chake hapa. Kila mmoja lazima aondoke na chake. Hata kama umekuja hapa mguu umepinda, leo unanyooka. Yes. Shetani sikia. Shetani sikia. Imeshaamliwa na zimeshaachiliwa. Imeshaamliwa na zimeshaachiliwa, hakuna azuiaye. Power the name of Jesus. Power the name of Jesus. Power the name of Jesus. Yes. Ndio. Ni amri sio ombi. Touch. Pokea uzao. Achia. Pokea uzao. Double double. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Laana ya kuzaa kwa uchungu ilishafutwa. Nenda ukajifungue. Yes. Rabo shatarabowasa. Amen. Shangilia Bwana. Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nataka nikwambie jambo moja ya kwamba roho ya ulemavu ni roho mbaya sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko mtu tu anapanga wewe maisha yako yawe mabaya. Alafu nikupe siri, sema ehe. Nikupe siri, sema ehe. Adui wa mtu hatoki mbali.
Amina.
Adui wa mtu hatoki?
Bye.
Hebu muangalie jirani yako kwanza. Tolee macho, simuonea hivi. Unamuonea hivi. Muangalie vizuri. Mwambie jirani nakupenda sana. Mwambie jirani nakupenda sana. Ila sikuamini. Nakuamini kidogo. Namwamini Yesu peke yake.
Amini Yesu peke yake.
Unajua kwa nini? Shetani akitaka mlango wa kumwingilia mtu, anatafuta mtu wake wa karibu.
Amen.
Sasa usifikiri kwamba imani uliyokuwa nayo wewe na mtu wako wa karibu ana imani kama yako. Mwenzako ana imani ya bendera.
Amina.
Akikutana na upepo wa mashariki kaenda. Akikutana na upepo wa magharibi kaenda. Upepo wa kusini kaenda. Sasa mtu kama yule mapepo ni rahisi kumtumia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wangapi wana ndoa hapa? Bwana Yesu apewe sifa. Unajua shetani ni rahisi sana kumtumia mwenza wako. Haleluya. Sio unalifahamu hilo?
Amina.
Kama hajakaa vizuri na Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni rahisi sana kumtumia mwenza wako kama hajakaa vizuri na Mungu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa nini naongea hivi? Ninaona, haleluya, mashetani muda wote wanapenda kumtumia mtu wa karibu kukupata wewe.
Amen. Amen.
Mchawi akataka kukuwekea sumu, atafuta mtu wako wa karibu. Wangapi wanaishi na wasichana wa kazi hapa? Wangapi wanaishi na wasichana wa kazi? Au unaishi tu na mabinti binti nyumbani? Unaishi tu na vibinti binti nyumbani. Unaishi navyo tu, hata vya mama mdogo, vya shangazi, vya mjomba. Haleluya. Sasa ipo hivi. Hebu jitahidi sana wale watu wa nyumbani kwako wote waweke kelele kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kwa nini? Shetani anapenda sana kutumia ile milango ya vile vibinti kuingia kwenye nyumba. Haleluya. Ila watu wengi hawataki, ila ndivyo ilivyo. Anapenda sana shetani kupitia vile vimlango. Unajua kwa nini? Shetani akitaka akuwekee wewe sumu, anaangalia nani ambaye yuko special kwenye masuala ya vyakula. Sasa kuna wamama wengine hapa, muulize mara mwisho kuingia jikoni kupika lini. Muulize tu jirani, mara mwisho ulipika lini? Injili nzito mpaka nasikia kiu ya maji. Unajua kwa nini? Watu wengi wamekuwa wakiwa, yani mpaka mume wake anaruhusu apikiwe pikiwe tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Alafu bora mtu huyo awe anaomba. Unakuta wengi, unakuta kamsichana wa kazi amekafungia ndani. Hata kanisani akape ruksa ya kuja kanisani. Alafu unatoka kanisani huko, katika jina la Yesu ninapandua malango yote, toka shetani, pigwa fire. Alafu unarudi nyumbani umemwacha binti ambaye hana nguvu ya Mungu. Kuna roho za visasi. Si umewahi kusikia roho za visasi? Ndugu yangu, siku moja subiri nipige pepo hapo utasikia tunamsubiri njiani. Sasa kama njiani unajua okay, nyumbani kuna msichana wa kazi, wanaenda nyumbani. Fikiria, nilishawahi kwenda mahali nikanyoshwa nyongo ya mamba, haleluya, na msichana wa kazi wa ile sehemu nilipoenda kufanya huduma. Je, ningekufa? Ina maana wale watu walikuwa wanapata kesi kwa kumwamini msichana wa kazi. Haleluya. Nini dada? Baba yako anataka nini dada? Shemeji yako anataka. Kwani wewe uliolewa kwa ajili gani? Biblia haikusema kwamba mwanamke ni mtumwa, bali kusaidiana. Ila mwenzako anaenda kutafuta hela na wewe unasaidia kutengeneza chakula. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ina maana wote tunafanyaje? Tunasaidizana. Sasa wewe kila kitu dada, dada, dada.
Yaani shida kabisa.
Shida kabisa. Unajua ile ni kero, yani katika kitu kipendi kile yani. Hivi unajua mume wako anapenda kuhudumiwa na wewe. Wewe siku wa mama wewe.
Amen. Amen. Hata kama mtaki nitashangilia tu.
Haleluya. Hebu badilika.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Basi sawa, uko busy siku 6 za wiki, hata siku 7 basi. Unajua sisi wanaume ni wadhaifu eh? Hata msioelewa, hebu ingieni kitchen party basi. Amen.
Amina.
Yeye anasema ah, wewe. Ni mwanaume langu mimi alinaga shukrani. Sikiliza, hujaingia kwenye 18 wewe. Wapo wanaume ambao kweli sura, yaani sura ya kondoo. Ah, bora kondoo kidogo. Sura sijui ya ng'ombe, je, sura ya mbuzi. Wewe sikiliza. Hebu wewe jifanye kielele siku ambayo mume wako anashinda nyumbani. Mwambie wewe dada, sikiliza, kaa kwenye vyombo kule. Mume wangu kuna juisi kidogo. Mume wangu maji ya moto haya.
Mume wangu, fanya vitu ambavyo hujawahi kufanya tangu umeolewa. Uone kama atatoka nje ya ndoa.
Kuna vikorosho kidogo.
Vikaranga kidogo. Uone. Sikilizeni hapa, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wangapi wanataka kuolewa? Hawataki. Kwa sababu wana hivyo vitabia. Sasa mimi nataka nivitoe hivyo vitabia ili uolewe.
Amen.
Ili ukiolewa nisirudishiwe.
Amina.
Maana nikiolewa, nikiozesha kesho tu, mara kesho kitu nimerudishiwa hapa. Ewe. Nabii mzima anarudishiwa binti hajui kupika. Alafu hakuna kitu kibaya. Yaani leo kama kuruhusu binti wa kazi afue nguo za mume wako.
Amina.
Mbinguni ni mbaya sana na ni dangerous.
Amen. Amen.
Kweli kabisa.
Sijui kwa nini nimekuja na hili somo. Sijui kwa nini Mungu amebadilika. Ukiona Mungu anasema unajua kuna kitu kipo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine wanajifuatia hata kwenye mtandao, wanafanya jifanya na vitabia vya kizunguzungu. Sikilizeni. Hiyo tabia ni mbaya. Haleluya.
Amen.
Unajua unauza ndoa yako pasipo kujua wewe.
Amina.
Suruali yako.
Maana hiyo ni suruali yako.
Yaani suruali yako. Watoto wako sawa, watoto wako wa kike sawa, wanafua si baba yao.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sio damu yako. Nifulie suruali. Nifulie baba yako suruali hizo. Tena ambia Bwana mume wangu nimelichoka, chukua. Unafikiri msena kazi atamwacha? Yeye mwenyewe anatamani, amechoka maisha ya kulipa 50,000, anatamani hizo hela unazo, anatamani hayo maisha unayoishi wewe.
Amina.
Hivi siku akipinduliwa utakubali utakataa? Kwa sababu mwenzako anajua kila kitu. Mume wako leo ana suruali mpya ipi, ana suruali gani, ana suruali gani, suruali gani imetoboka hapa, suruali gani ina kitobo hapa, anajua kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wanawake wana tabia mbaya mpaka nguo za ndani wanawapa wasichana wa kazi wafulie nguo za mume wake.
Amina. Amina. Sema baba.
Sema nataka nibadilike.
Nataka nibadilike.
Kama mwanamke upo hapa, hebu anza kubadilika.
Amina.
Usiruhusu msichana wa kazi wewe ajue nguo yako. Shetani ni rahisi sana. Mimi nadhani wengine ambao wamepitia pitia kwenye mambo ya kiganga kiganga kwenye ucheo wanaelewa. Uzi tu wa nguo hii tayari dili. Uongo.
Nguo ya ndani, uzi.
Yaani uzi tu wa nguo yako ni dili sana. Sasa je, nguo yako mwenzako ndo anayo anaifua kabisa. Kwa mtindo huo utashangaa, mbona shati langu silioni? Mbona nilikusanya yote? Kumbe mwenzako amelichukua shati la mume wako, liko linafanywa majaga chakala chakala chakala. Chakala chakala chakala. Chakala chakala. Kwa nini? Amechukua shati lako, liko kule linatengenezwa. Mara mume wako akija, mbona simuoni dada wa kazi muda? Yuko wapi? Amelala. Kwa nini analala mapema? Kwa nini mwenzako kashakamatwa moyo? Wewe si umemuuza mwenyewe.
Poa.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni mbaya sana.
Amina.
Kwa mtindo huu tutaombea ndoa sana. Itakuwa ndoano sio ndoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Napiga kila shetani aliyokamata ndoa yangu, piga, unajipiga mwenyewe.
Kuna mitego ya panya.
Kumbe shetani mwenzangu anakucheka tu, kashaachia muda. Ila we mwenyewe. Hivi unajua suruali ni uthamani? Unaelewa kitu kama hicho?
Amina.
Unampa binti akufulie nguo ya mume wako wewe. Kama ndio imekushinda siondoke. Mwachie huyo binti anayejua kufua. Unajua nimechoka. Uliolewa kufanya nini sasa? Si ungekataa. Siku ile mume anakuambia unajua nakupenda, ungekataa. Haleluya. Oh, kazi nyingi. Mwambie Mungu akufukuzishe kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna visababu vingine havifai mbele za Bwana.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna visababu vingine havifai mbele za Bwana. Unajua leo Mungu anataka kutubariki. Sasa kama anataka kutubariki, kuna vitu vidogo sana vinakufanya usimuone Mungu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alafu sio kila mtu akumwambia siri zako. Haleluya.
Amen.
Sio kila mtu akumwambia siri zako. Unaweza leo ukapata pokea kazi mpya katika jina la Yesu. Panda mbegu. Haleluya. Utaona kama mwezi wa 9 unachomoka huko. Mwezi wa 10 unaingia kwenye kazi mpya. Sikiliza. Unaweza ukamwamini jirani yako. Unaweza kusema aisee pale kazini barikiwe. Unaweza kusema pale kazini pale.
Nimesikia tetesi bwana. Yule jamaa sikafukuzwa kazi, mimi ndo nitakaa. Unamshirikisha ambaye mwenzako naye anatamani kile cheo. Unategemea nini pale? Subiri. Bwana Yesu apewe sifa. Hili ni somo ambalo nilishawahi kufundisha ya kwamba sio kila rafiki anastahili kuwa rafiki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Alafu kuna watu hapa wana vitabia fulani hivi ambavyo vinatufanya ni rahisi sisi kulogeka. Yaani ni shoga tu, sio shoga yule wa damu amekuja nyumbani kwako kwa sababu amepigiwa simu ya ghafla, akamwambia mama fulani, natakiwa niende sehemu fulani, nyumbani nimemchafuka. Anachukua tu nguo yako anavaa na anaondoka nayo, na unasema tu sawa sawa. Haleluya.
Amina.
Huwezi jua mwenzako anatamani maisha unayoishi wewe. Japo mwenzangu na unaona hayo ni maisha magumu, lakini mwenzako anatamani hayo hayo unayoishi wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wewe unasema mimi na mume wangu tuna maisha magumu, lakini mwenzako anatamani aishi kwenye maisha magumu lakini awe na ndoa. Haleluya.
Amen.
Alafu ile nguo akiichukua uidai anasema nguo yenyewe mbona imechakaa. Hiyo hiyo nguo mwenzangu anaenda kukulogea. Siku moja ilikuwa majira ya saa 8 mchana usiku, Mungu ananiamsha ananiambia sikilizeni. Mlipo ama mara ya kwanza wakati niko mkoa wa Pwani, mlipo ama mara ya kwanza mama yenu mwenye nyumba sasa hivi amechukua tambara la deki analifanyia mchawi. Sasa kama tambara la deki ambalo anachotafuta ni signal ya mama Apostle, kitu ambacho alichokuwa anakitumia. Tambara la deki, kama tambara la deki analichukua, je, ndala zako? Kuna watu wamekuwa wepesi sana, analala ndani anaacha tu mandala yake imekaa nje. Ndala si imekatika kidogo anaitupa tu hata barabarani. Shetani, yani vitu vya rohoni tutembee sana rohoni wapendwa. Kugundua siri za rohoni, ukigundua siri za kuto kulogwa, umefanikiwa.
Amen.
Tambua ndala ndo kila kitu. Shetani anatafuta mahali ambapo uliweka unyayo wako. Unyayo ndo kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amina.
Ondoka katika ulemavu leo. Nataka ufanikiwe sana. Haleluya.
Amina.
Alafu nataka uheshimike. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Hivi unajua, nataka niongee kitu ambacho kipo. Mimi mwenyewe ni mtafiti sana. Niko rohoni sana muda wote nikitembea njiani. Hivi unajua mwanamke zamani alikuwa na thamani kuliko sasa hivi. Sio naelewa kitu kama hicho?
Ni kweli.
Mmegata, mmegoma kusema amina. Mmegoma. Mwanamke zamani alikuwa na thamani sana kuliko sasa hivi. Unajua ni kwa nini? Zamani ungeambia mwanamke. Awe, mwanamke. Haleluya.
Amina.
Zamani huwezi kukuta mwanamke amekaa hivi karibu na mwanaume ya siku hizi.
Siku hizi kupigana viwiko tu.
Mwanamke mwenyewe ameshajishusha thamani kwamba mimi mwili wangu sio wa thamani. Ah, shoga we. Halo. Unajipeleka peleka tu.
Muombe mama pale.
Zamani maisha tunayokuwa sisi, kuona nguo ya ndani hata underskirt imeanikwa mahali ni ngumu. Si unanielewa?
Amen.
Naona hapo kuna watu wameonjaonja chumvi hapo, uongo?
Kweli.
Atuongee ukweli. Watu tunajua siku hizi tumezoea injili ya kupakana mafuta. Oh, Yesu atakubariki. Yesu atakuinua. Anakuinuaje wakati bado hujafunguka ufahamu?
Amina.
Nataka Yesu akubariki wakati ufahamu wako ufanyaje?
Umefunguka.
Kuna vitu vidogo sana vinakufanya usionekane katika uso wa dunia. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe umejishusha thamani. Yaani siku ukipita kwenye kamba pale, sasa nani ana nguo yake ya ndani nyekundu, nyeusi, mbona kila siku anavianikaga vile vile tu? Haleluya. Unasema kwamba mimi wenzenu mimi sio asilini, mimi wa bule bule tu. Haleluya.
Amina.
Sasa wewe mwenyewe uthamani wako unauuza.
Amen.
Wewe mwenyewe umejishusha thamani. Je, unategemea nani atakaye kupandisha thamani? Unajua amesema madaktari fungus. Mbona wa zamani kwa hawaugui fungus? Haleluya. Hebu jiwekeni mipaka wa mama wewe.
Oye!
Jiwekeni mipaka. Unajua watoto siku hizi wana ufahamu kuliko ninyi, kuliko sisi wa zamani. Watoto wa zamani tulikuwa tumefungwa ufahamu. Watoto wa sasa hivi kama wamezaliwa na internet kwenye kichwa. Unaweza kukaona katoto kadogo akaelewi kitu, lakini vitoto vya sasa hivi vina internet kwenye kichwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yaani ukishaona katoto kako anasema mama, huyu nani baba? Tia chumba chake kule, usiruhusu ulale nacho. Haleluya.
Amina.
Huyu nani mama, huyu nani baba, peleka chumba chake kingine. Haleluya.
Amina.
Mtoto mpaka nakomba mama, mama unalala nalo. Haleluya.
Amen.
Yaani wewe unavaa kabisa nguo yako ya ndani kwa mtoto anakuangalia tu. Anasema huyu si mtoto wewe. Watoto wa siku hizi ni wa digital. Haleluya.
Amina.
Kuna vitu vingine hebu tujaribu kutengeneza nani, sawa eh? Nadhani wewe katibu juzi shahidi tulikuwa hapa kanisani. Watoto wamekusanya vibakuli nyumbani kwao wanapiga. Oh mwanangu kakua. Oh mwanangu kakua. Ukiangalia vitoto vinavyoimba mwanae amekuwa, wenyewe vijakuwa. Siku ile mpaka nikamwambia katibu nayohubiri mmeyasikia kwa macho. Oh mwanangu kakua, kitoto kinafanya hivi. Kitoto kidogo. Kwa nini? Anaona wanavyofanya wakubwa wenyewe hawajitambui. Anaona kwamba sasa kumbe ni kawaida kufanya hivi.
Kasheshe.
Mimi kuna vitabia vingine hebu tujaribu kuelimika. Haleluya.
Ni ajabu sana.
Hebu tuache vitabia vya asili. Kuna watu mpaka leo wameokoka lakini vikipita vigodoro hapo na yeye anaenda pale.
Yaani acha kabisa.
Siku nikiwaona. Yaani ukiona gari ile ya posta imepaki pale aiseti mua mbio. Na kutandika fimbo. Tajibu kwa mume wako. Naambia mume wako nimekusaidia. Nimkuta huko na minuka minuka huko. Alafu walipokuwa wana akili, mume wangu kasema nenda kwenye shughuli. Kwa hiyo mume wako, mke wako wewe ndo anayejishughulisha kule. Linamwaga razi pale.
Alafu na watoto wako hapo.
Na watoto wake naye na kitoto nacho kinaungana na mama yake na chenyewe. Hawana habari kabisa.
Na chenyewe kinafanya.
Ndio ujue ulimwengu umefungwa ufahamu wapendwa. Hivi jiulize wewe ndio ungekuwa mume alafu ndio mke wako anafanya kama wewe unavyofanya kwenye tabia hizo. Je, ungejisikiaje? Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu tubadilike. Haleluya.
Amina.
Ukijiweka wa thamani na Mungu naye atakufanya kuwa wa thamani. Ila ukijishusha thamani, Mungu naye atakushusha thamani.
Thamani.
Siku moja na upasta wangu na kipindi niko level ya pasta, nikarudi nyumbani nikavaa pensi yangu moja ilikuwa ya zamani imekatwa hapa na nyingine imekatwa hapa. Kwa hiyo moja ndefu moja fupi. Nikasema sasa nenda dukani tu. Hii pensi ya nyumbani maana nilivyookoka nilizitupia ndani. Kwa hii pensi yangu hii ninayovaa. Nikasema moja niende dukani. Duka si unazunguka hapo popeku, nilikuwa nimevaa ndala moja kubwa moja ndogo. Nakumbuka moja ya blue moja nyekundu. Nikasema ngoja niende tu hapo. Sasa kati maana ile pensi yenyewe ukivaa utafikiri wale wacheza singeli wanaotembeaga hivi. Sasa ile natoka mara papu namuona mshirika wangu wa mtaa mwingine naye hayuko pale dukani. Amefuata nini? Nilirudi Belenge. Mungu akaniambia unakimbia nini? Akaniuliza unakimbia nini? Rudi hivyo hivyo. Akasema unavyojiweka ndivyo utakavyokuwa. Maisha unayoishi kanisani ishi na nyumbani. Kwa hiyo mimi niliona kwamba nipo nyumbani tu hapa napiga pensi moja mfupi moja ndefu. Kumbe Mungu anataka uishi maisha unayoishi hapa kanisani, ishi na nyumbani kwako. Haleluya.
Amina.
Wewe ukitaka kujua hapa watu wameokoka, nenda kaulize majina ya mitaani kwao. Haleluya.
Amen.
Ni shida. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wenda mtaani uliza jina la huyo mtu kama anajua ameokoka. Kwa sababu hata kuomba kwenyewe aombe sema, hey, watoto wangu ombeni taratibu. Watatusikia. Anaogopa maana ataambiwa mlokole mnafiki. Haleluya. Kwani wewe ukipiga maombi unasaidia nyumba ya wapangaji wenzako wote kulala salama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mimi huwaga sijibanibani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata usipojitambulisha atajua kabisa, kumbe hapa tunaishi na mchungaji kwa sababu gani? Fire. Bwana Yesu apewe sifa. Sema siku ya leo nakataa roho ya ulemavu katika maisha yangu.
Katika maisha yangu siku ya leo ninakataa kila ulemavu kwa jina la Yesu.
Siku ya leo ninakataa kila ulemavu kwa jina la Yesu. Kuanzia saa hii shetani hautapata nafasi, hautapata nafasi kwa jina la Yesu.
Kuanzia saa hii shetani hautapata nafasi, hautapata nafasi kwa jina la Yesu.
Ewe shetani, toka kwenye maisha yangu.
Ewe shetani, toka kwenye maisha yangu.
Kila roho ya ulemavu ninaikataa, ninaikataa kuanzia saa hii, ikae mbali na maisha yangu.
Kila roho ya ulemavu ninaikataa, ninaikataa kuanzia saa hii ikae mbali na maisha yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siendelei. Ila ninachotaka nikwambie kitu kimoja. Kuna ulemavu mwingine wa kutokuonekana kwa sababu wewe mwenyewe umejificha. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu jiweke wa thamani basi. Haleluya. Binti, hebu jikubali basi, jione wewe ndo mzuri kuliko wote Morogoro. Uone kama huyu waja kwambia uko njiani. Unatembea toka hapa mpaka Kiondo, hakuna hata kwambia haleluya. Hakuna. Hebu jiulize basi mimi na nini? Haleluya. Hata kusalimiwa mambo. Haleluya. Nazipata kesi nyingi sana. Yuko mtu fulani, binti fulani yuko nchi fulani, akaniambia, yani mimi umri umeenda. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hata tu mambo ile sijawahi kupewa mimi.
Mwambie aje Tanzania.
Haleluya. Yaani kuambiwa mambo sijawahi. Sasa nikasema, yeye Mungu Baba, hili si kongwa hili.
Mwambie aje Tanzania huyo.
Mimi mwenyewe nilimwambia hivyo, njoo Tanzania huko.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu awabariki sana. Mwambie jirani umeelewa.
Umeelewa.
Vile vinguo vyako vile mgeukie. Mwambie vile vinguo vyako ulivyoanika pale nje pale. Alafu upo kanisani wenzako anavikagua kule nyumbani. Anataka niongee kitu kikweli. I am prophet.
Kweli.
Ukiona nimeongea kitu ninaona.
Kweli kabisa.
Wewe uliza kwa watu wamepoteza nguo zao za ndani kibao hapa. Haleluya. Unaanika sita unakuta tano. Zimeenda wapi? Alafu hauna shida. Itakuwa imeondoka na upepo. Nitakuwa nilivyoondoa imedondoka. Alafu kuchukuli maanani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hebu tukae vizuri.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tukae vizuri. Unajua mimi kuna watu walikamatia baadhi ya vyeti vyangu na baadhi ya dokumenti zangu za kanisani, wakijua ya kwamba eti wakukamata vile ndo watanifanya kipawa changu kizikue. Kumbe mwenzao nimebahatika kuwa na ufahamu. Piga fire aliposikia kwamba ise huyu jamaa sasa ni moto, wakasema kabla hujatugeukia kwetu ngoja tuviachie. Haleluya.
Amina.
Wewe fikiria vyeti vimekaa mikononi mwa mtu toka mwaka mmoja, ameamua viachie mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Baada ya kuona isei hapa moto utanigeukia. Hebu leo kasirika. Bwana Yesu apewe sifa. Kila ulemavu ambao shetani alipandikiza katika uchumi wako, kwenye kazi yako, kwenye mwili wako, haijalishi leo shetani alikuwa anakutesa kwenye upande gani, iwe ni afya, iwe ni nini, Mungu anataka kwenda kukuokoa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu anataka kwenda kukutetea.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba usimame. Isaya 60 mstari wa kwanza. Tumia mic. Isaya 60.
Ondoka uangazie,
Ondoka uangaze,
kwa kuwa nuru yako imekuja,
kwa kuwa nuru yako imekuja
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Maana tazama, giza litaifunika
Maana giza litaifunika nini? Dunia,
na giza kuu litafunika kabila za watu,
na giza kuu litafunika kabila za watu,
bali Bwana atakuzukia wewe.
bali Bwana atakuzukia wewe. Pokea kuzukiwa na mwanga wa Bwana katika jina la Yesu. Nuru ya Bwana na ikuangazie leo katika maisha yako. Nuru ya Bwana na ikuangazie. Pokea kile ambacho unachohitaji katika maisha yako. Pokea zaidi kwa jina la Yesu. Pokea zaidi kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Yes. Hebu naomba nyosha mikono yako mbele za Bwana. Sasa nataka nifungulie baraka za mbinguni. Yes. Ribando sate. Yes. Ninaomba sama rohoni. Naomba viongozi take care.
Yes, mwanangu, usikate mtu kichwa.
Zama rohoni. Nyosha mikono yako.
Muda mwingine unahama, muda mwingine unahama.
Oribashota ya bosa.
Yes. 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 Unachotamani kukipokea sasa Bwana anakiachilia. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Yes. Ndio. Pokea kwa jina la Yesu. Ndio. Na pigiza malango yote ya kuzimu. Na pigiza malango yote ya kuzimu. Fire! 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 Shetani, achia maisha yako. Achia maisha yake. Toka! Touch! Fire! Ndio, navunja madhabahu. Navunja madhabahu. Vunjika! Vunjika! Yes. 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 Ndio. Double fire. Double fire. Double fire. Double fire. Yes. Yes. Ndio. Toka kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu ya kuzimu, ya kiganga, I break it. Fire. Shetani, achia kila kiungo, iwe ni utosi, iwe ni miguu, iwe ni moyo, roho ya pressure, pigwa, achia. Fire, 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 touch. Toka. Roho ya pressure, sikia. Kila mitego iliyotegwa, mitego yote iliyotegwa wakaambatanisha na pressure. Saa hiyo pressure inakuachia, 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 inakuachia. Moja, mbili, yes, tatu, touch, fire, funguka. Amen. Jesus, wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu Bwana. Yes. Shetani uliyekamata haja ya mama huyu, haja ya moyo wake ukaikamata ukaizuilia. Saa hii, saa hii, double power, double power, double power, double power, double power, double power, double power. Touch the name of Jesus. Ndio. Hiyo madhabahu naiangusha. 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 Roho ya kiwete, roho ya ulemavu, roho ya ulemavu. Sahi. Sikia. Haya, katika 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 katika. Toka haraka. Ewe madhabahu ya wete. Madhabahu ya wete. Yes. Nahesabu mara tatu. Nahesabu mara tatu. Achilieni baraka za mama huyu. Achilieni uzao wake. Achia uzao wake. Ni amri. Mbili. Yes. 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 Saa hii naiamuru ya nguvu. Bado moja. Bado moja. Bado moja. Na jina lake. Naliona jina lake Ndio naona kwenye ile karatasi, naiona karatasi nyeupe na jina lake naliona, mmefunga na mti, mmefunga na kamba vifungo. Ile kamba naifungua, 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 naifungua ile kamba, naifungua, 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 naifungua na naitoa kwenye ule mti, kwa sababu mlificha chini ya mti mkasema ya kwamba kama hii isipoonekana, touch, don't touch me. Mlisema mkificha chini ya mti ya kwamba hiyo karatasi haitaonekana wala jina lake haitaonekana na wala uzao wake hautaonekana. Sasa naufukua uzao wake chini ya ule mti. Na ufukua uzao wake chini ya ule mti. Na ufukua uzao wake chini ya ule mti. Na mmekamata na moyo wake mnapandikiza roho ya kumchukia mume wake ili mpate mlango. Sasa hiyo roho naiondoa. Chomoka. Touch. Ndio. Bwana Yesu, sasa nafungua ile kamba. Nafungua ile kamba, ndio. Ndio. Ndio, ninaona ukuta kwenye mlango wa uzazi. Sasa huo ukuta unabomoka, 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 unabomoka. Touch, unabomoka, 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 unabomoka. Huo ukuta, huo ukuta, huo ukuta. Fire! Fire! Yes! Natuma sauti ya radi malango saba ya kuzimu. Natuma sauti ya radi malango saba ya kuzimu. Natuma sauti ya radi malango saba ya kuzimu. Ninaituma, ninaituma. Rapo rishka, rabosheta, yeke sekete, rikaboshita. You are free in the name of Jesus. Kuanzia sasa hivi uzao wako umeachiwa. Pokea kufanikiwa katika jina la Yesu. Amen. Yes. Bwana Yesu, nakata hiyo kamba aliyomfunga kiunoni. Maaposto njoo. Hiyo kamba naikata. Maana hiyo kamba naiona mfano wa nyoka. Hiyo kamba ninaiona ni mfano wa nyoka. Walimfunga nyoka kiunoni. Jesus. Naiona mfano wa nyoka. Hiyo kamba inafanana na nyoka. Yes. Libando sata ya babosa. Rindoro bobosa kata ya baba. Sasa ewe nyoka sikia. Na amuru neno la upanga na kukata kata vipande saba. Touch. Fire. Hebu msimamishe. Jesus. Asikiliza, toeni hiyo sura haraka. Toeni hiyo sura mliyompandikiza. Yes. Hiyo sura naivua. Hiyo sura naivua. Hiyo sura naivua. Sura mliyompandikiza naiondoa. Naiondoa, naivua, naivua, naivua. Moja, mbili. Funguka. Narejesha nafsi ya Martha na kila kitu chake. Cho moja, cho mbili, cho tatu, kwa jina la Yesu. Amen. Funguka. Nyosha mikono juu, sema Bwana Yesu, asante, maana wewe ni mwaminifu. Mikono juu.
Yes, hakuna kuzuia, usimshike. Hakuna kuzuilia. Nikinyanyua mguu wangu wa kushoto na wewe mwenyewe kwa heri. Touch. Kwa heri. Kwa heri. Toka. Toka kwenye hicho kiuno. Toka haraka. Toka usizuie. Chomoka hapo. Jini mama. Toka. Yes. Chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka. Yes. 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 Quiet. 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 Chomoka. Chomoka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Touch. Achia kiuno. Achia kiuno. Power! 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 In the name of Jesus. Namfungua mtu huyu. Namfungua binti huyu. Yes. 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 Rabo shatayabos. Achia kiuno shetani. Achia kiuno chake. Toka kiunoni. Toka kiunoni. Toka kiunoni. Fire. Fire. Chomoka haraka, chomoka haraka. Chomoka haraka, chomoka kiunoni, toka mgongoni, nimekwambia usikae. Kusimpokea. Sio ombi, ni amri. Fire! Fire! Touch! Na hiyo madhabahu ya bibi naiangusha. Hiyo madhabahu ya bibi naiangusha. Madhabahu ya kichawi leo navunja huo uchawi uliokupandikiza. Tangu kuzaliwa. Na akakuvisha hizi saba kiunoni, sasa hizi zinakatwa. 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 Fire! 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 Yes. Yes. Ribo shatarabosa. Yes. Hizo hilizi zinakatwa. Hizo hilizi zinakatwa. Hizo hilizi zinakatwa. Yes. Ripakatakabobosa. Naona ukoo wa bibi, na uona ukoo wa bibi. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Na waliweka nguvu tatu katika mkono wako wa kushoto. Waliweka nguvu tatu katika mkono wako wa kushoto. Ribo shatarabosa. Hizo nguvu zinateketezwa. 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 Hiyo madhabahu inaangushwa. Madhabahu inaangushwa. Madhabahu inaangushwa. Natembea na nasafiri katika ulimwengu wa roho. Nasafiri narudi siku ile ambayo waliokuwa wanakuvisha zile ilizi, saa hii natembea, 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 nasafiri saa hii katika ulimwengu wa roho. Ninarudi mpaka maisha yako. Siku ile ulipovikisha miaka ile saba, walipokuvisha ule uganga, walipokuvisha ule uchawi, saa hii ile siku nami narudi na kuvua siku ile ile, na kuvua tarehe ile ile. Ninavua, ninavua, vuka, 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 vuka. Touch. Jesus. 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 Ribo shandala bobosa. Ndio. Kaa vizuri na Mungu, maana Mungu ananipeleka nyumbani kwa kila mmoja hapa. Yes. Ribando sakata ya bobosa. Yes, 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 yes. Yes, yes. Yes, yes, yes. HVT ni double fire. Pastor Ima, naomba maji hapo. Nipe haya hapa. Yes. Ribando sata ya bosa. Pe maposto. Ndio maposto bana. Maposto piga fire hapo. Ribando sata ya bosa. Bwana Yesu, tarehe ya leo, maana muda huu wa Tanzania saa 6 na dakika 6, saa inavunja hii madhabahu iliyopandikizwa ndani yake, kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Amen. Pokea kufunguliwa. Amka. Amen. Mwamshe. Shangilia Bwana. Njoo hapa. Jesus, wewe ni mwaminifu Mungu.
Wewe ni mwaminifu Mungu. Yes. Yes. Naomba kaa chini lakini kaa katika uwepo. Naomba kaa chini lakini kaa katika uwepo. Maana naona leo wingu limeshuka mapema. Mungu ana kazi ya kufungua maisha ya kila mmoja hapa. Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu Mungu. Wewe ni Baba muweza. Shetani sikia, hauna nafasi wala mamlaka. Hiyo madhabahu iliyopandikizwa muda mrefu haina nafasi, maana wewe ni mwaminifu. Fire! Fire! Kila madhabahu zote zilizopandikizwa ndani yake, ndio kila uchawi wote, ni uchawi wa kibena, wa kikinga, wa kie, I break it. Fire! Funguka! Funguka! Funguka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio. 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 Sasa Bwana Yesu anafungua maisha yako. Na kila waliofunga maisha yako kuanzia sasa hivi wanakuachia. Kila waliofunga maisha yako kuanzia sasa wanakuachia. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa inainua nyota yako. Haitakaliwa tena. Waliokamata kinywa chako hawatakamata tena. Na kuanzia sasa hii inatangaza kufanikiwa katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mama huyu. Sasa namweka mikononi mwako. Kila madhabahu za kuzimu, fire! Toka! Amen. Barikiwe. Unajua shetani huwa ana kawaida ya kujua, sawa? Shetani huwa ana kawaida ya kujua. Alivyojua kabisa kwamba huyu hawa anatoka wanaenda sehemu fulani, kwa sababu toka upo kule ulishaweka nia ya kuja huku. Mahali hapa, yani hata kama unaweka nia tu ya kuja hapa, Mungu anaponya. Kwa hiyo yani hawataweza tena. Hawataweza tena. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya binti huyu. Asante kwa ajili ya binti huyu. Sasa namweka malangoni pako e Bwana. Pokea kufanikiwa. Amen. Naomba upande umwe ambao bado. Njoo dada. Yes.
There is a God who hears all our prayers. Yes, there is a God who answers. There is a God in heaven who hears. There is a God in heaven who answers all of our prayers.
Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu.